Yeah, I had some issues with the club, but
With a big dream.
the way engineer called me, I had so many offers, and my heart was okay because engineer was talking to me as a good guy, a good friend.
Yanga is a big team with big dream.
So we started chatting with him, and I said, no, I will not extend my contract here. So I said, let me just finish it because I had the problems with the team. And after like 2 weeks, and we started again chatting, chatting.
I'm a young African and I'm now green and yellow.
And I told him, you know what, I have so many offers, but I will see what I can do. At last, I called him, I said, you see what I have? I have so big offers with a lot of money, big offers, team giving me money. But I said, okay, let me come and we see what we can do. And I came here and we chat.
With a big dream.
It's not about money. It's about love for him and for the team.
Yanga is a big team
That's why I came here. It's not about money. That's why I choose Yanga.
with big dream.
Kwa ufupi tu walao anasema kwamba amepata ofa nyingi kupitia klabu nyingi sana, lakini yeye amaliza mkataba wake na timu yake, na kulikuwa kuna matatizo kidogo yeye dhidi ya timu yake ambapo alikuwa kule nchini Misri, lakini alipata simu kutoka kwa Engineer Hersi wakiwa wanajaribu kubadilishana mawili matatu, na hatimaye anasema akaamua kukubali kuja hapa licha ya kwamba vilabu vyote vilikuwa ni vilabu vingi kama ambavyo wamesema, lakini hatimaye yeye akafurahi kuja Yanga, na anasema si kingine, si zaidi kwa ajili ya pesa, ni kwa ajili ya mapenzi tu, ndio maana amewasili hapa.
I'm a young African and I'm now green and yellow.
Why Yanga? Why not Simba, maybe Azam, Kagera Sugar?
With a big dream.
No, Simba, I don't know.
Yanga is a big team
Because the truth is, they never talk to me.
No.
with big dream.
They talk to my agent, you know?
Okay.
Yeah, but they never reached me. But me, again, Yanga, they talked to me and the engineer talked to me well. And we discussed like a family, you know? When you have someone who can talk to you as a good words, a young guy, he wants you to join the team.
I'm a young African and I'm now green and yellow.
So it feels me like a good. The way I was in Egypt, it was not like that. No, but you just need to play, to play. But here, it was like a family. They talked to me well. I said, okay, let me decide to you to come, to Yanga.
Nimemuuliza ni kwa nini Yanga na si vilabu vingine, akajaribu, unajua utani wa Simba na Yanga
With a big dream. Yanga is a big team
ni kwamba klabu ya Simba, Azam ni watu ambao walikuwa wanatamani kupata pia saini zake, na tumeona hata kwenye mitandao wengi alikuwa akizungumzwa Simba, Yanga.
with big dream.
Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinachekesha. Nilikuwa naongea hapa na katibu wa Yanga, ukurasa wa mtu huyo huyo Timzo ametweet kwamba Aucho amewasili Simba tayari, lakini huyo huyo ndani ya wiki moja anasema tayari amewasili ndani ya Yanga.
I'm a young African and I'm now green and yellow.
Basi mwisho wa siku yote kwa yote, ndio maana katibu yuko hapa na akatuambia kila kitu kitakwenda sawa. Kwa hiyo na yeye anasema kwamba amekuja ndani ya klabu ya Yanga kwa sababu wao ndio waliozungumza nao, wala yeye hakuzungumza na klabu ya Simba, na ndio maana amewasili. Lakini akasema kwamba mbali na hilo amekuwa akiwasiliana na injinia kama wanafamilia.
With a big dream.
Kwa hiyo akaona kwamba hapa ataweza kucheza vizuri tofauti hata alivyokuwa kule nchini Misri.
Yanga is a big team with big dream.
Waonyeshe watu ule uhakika, wasije wakasema ni makaratasi.
Kama kawaida yetu basi, naamini kwamba cameraman wangu yuko makini, ataweza kutuonyesha Bwana Ima, atakuonyesha hicho kinachoendelea. Hakuna bla bla kama mkataba wake ambavyo unaonyesha hapo. Ni Khalid Aucho, raia wa kutoka kule nchini Uganda, midfielder Kisheti, anahatua tayari, ameshatua na sasa ni mali ya klabu ya Yanga.
I'm a young African and I'm now green and yellow.